Tukipata support kama alivyosema ndugu yangu, sisi tunatoboa, kwa sababu hata wasanii wakubwa ambao wanafanya hizi comedy, lakini sisi tunajua kabisa tunaweza. Mpaka mwisho wa siku tunasema kabisa, Mungu, riziki yetu bado haijafika. Lakini mbona naweza?
Miaka 15 mmefanya. Unasema riziki bado?
Bado, kwa sababu unapata riziki ya kwenda kula nyumbani na familia yako, yani baba, mama, wajomba, nini, wajukuu, lakini bado tunajutia kwa nini sisi tupate masponsa kama alivyosema ndugu yangu, ili tutoke tuendelee mbali.
Lakini ukiangalia sasa hivi namna ambavyo watu wengi wameona hii sanaa ilivyo, wengi hawafanyi kwa namna ambavyo nyinyi mnafanya. Hamjawahi kufikiria kusema tuache kupita mitaani, labda tutafute majukwaa makubwa ambayo yanafanya comedy za wima na nini ili mpate chance muweze kwenda?
Hii ambayo tunaifanya sisi ni ambayo unakuwa unapata hela kisipu, yani kiwepesi, yani kiharaka haraka. Kwamba nikitoka nyumbani at least nikitembea masaa yangu manne matano na kuwa najua kabisa kwamba hapa nishapata kipato cha kuniwezesha leo nimekula, na baba mwenye nyumba nimekiweka hapa, mtoto wangu akiugua nimekiweka hapa. Hivyo.